Chukuliaje mwaliko kutoka kwa Hamisa Mobetto kuja kwenye event kubwa ya leo?
Nimeuchukulia vizuri kwa sababu nimeona kwanza amenipa heshima kwa kunialika. Yeah. Ameona ninaweza nikamsupport.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunafahamu wewe sio msanii wa muziki lakini unazifahamu nyimbo nzuri. Unajua huyu anajua kuimba au huyu ni Ayusho. Unazungumziaje kwanza uwezo wa Hamisa Mobetto kwenye upande wa muziki?
Anajua kuimba, anafanya vizuri. Yeah, ndio maana amefanya kitu kama hiki.
Okay.
Yes.
Sawa. Unategemea nini kwenye EP ya Hamisa? Maybe alisha kukutafuta akakusikilizisha baadhi ya ngoma au kuna chochote ambacho unafahamu kuhusiana na ngoma zake?
Shusha kidogo. Kwa kweli sijapata bahati ya kuzisikiliza ngoma zake, but I'm sure zitakuwa ni nzuri. That's why kaweza kuwakusanya watu wote, tuko hapa kwa ajili yake. Yeah. Kingekuwa ni kitu kibaya, sidhani kama angeweza kukusanya watu wote. Ni kitu kizuri obvious.
Okay.
Okay, sawa. Kuna hizi tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi, tuliweke hili sawa kwamba Fahyma amerudiana na Rayvanny. Hii imekaaje?
Wewe umezisikia vipi? Mbona
Ni baada ya ile video inayokuonyesha wewe na baba mtoto wako mkisherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wenu.
ni kawaida, sisi kila mwaka tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wetu. Sidhani kama kuna utofauti wowote hapo. Yeah.
Kwamba Rayvanny na Fahyma hawajarudiana.
Sasa sijui kama yeye mwenyewe ungemuuliza Rayvanny kwamba hilo swali nahisi angelijibu vizuri. Mimi ni mhusika, lakini kwa sababu vitu unavyoviongea ni vigeni, kwa hiyo sielewi.
Lakini wewe pia ni mhusika. Kwa hujarudiana naye kabisa.
Sielewi, yani sielewi jamani.
Na Fahyma yuko kwenye mahusiano na nani sasa hivi? Tunamuona ni mtu ambaye anajificha kama hayuko kwenye kwa Rayvanny. Ni nani ambaye ana?
Sielewi pia, yani hata sielewi. Mimi mwenyewe sielewi.
Ilikuwaje siku ambayo uliamua kuandika ujumbe kwamba ulipitia maisha fulani hivi ambayo kwa kipindi fulani yaani kuna namna kuna vitu vilitokea. Ilikuwaje ukaandika vile?
Wewe unaniangalia mimi.
Of course kwamba niliandika vile sikuwa na maana hiyo watu walipoipeleka, nilikuwa na maana kwamba mimi ni msichana, nimepitia vitu vingi ndani ya umri wangu mdogo mpaka hapa nilipofikia ni hatua kubwa. Sikuwa naweka kwenye maana ya mahusiano wala familia.
Okay.
Yes, ni hatua ambazo nimepiga mimi mwenyewe za mafanikio.
Okay, sawa.
Yeah.
Tunataka ushare kidogo na mashabiki zako kwenye changamoto ambazo unakutana nazo. Hii changamoto unaiwekaje? Ulikuwa unajisikiaje kipindi ambacho ulikuwa mbali na Rayvanny?
Sijui kwani mimi nishaikuwa mbali naye? Sijui.
Ndio tunataka kufahamu sasa.
Sijui kwa kweli, hakuna changamoto yoyote. Sijui, yani mimi mwenyewe sielewi.
Hivi ukikutana na comment kama hii kwamba mimi ningefanyiwa kama ambacho alifanyiwa Fahyma, yani mwanaume wangu atembee na mwanamke mwingine afu arudi kwangu, mimi ningekataa kabisa.
Kipi? Kipi alichokifanya?
Ilikuwa
Sijui kipi nilichofanyiwa. Mimi sielewi.
yani Rayvanny kurudi kwako na ukampokea.
Karudi, jamani, yani sielewi chochote.
Okay, Fahyma, kama hilo ulielewi tulizungumzie hili hapa.
Aha.
Ukaribu wako wewe na Aslay kwa sasa hivi umekaje?
Oh my God, Aslay kwa ajili sijawahi hata kuonana naye.
Yes.
Kwenye maisha yangu sijawahi.
Hujawahi kuonana naye?
Yaani sijawahi hata kumuona hivi. Yeah.
Kulikuwa kuna tetesi kwamba mlikuwa karibu, lakini uliposikia zile issue za Aslay na ule jamaa Miyeyusho mkazinguana tena.
Na hizi habari ndo kwanza nazisikia hapa. Yeah, yani mnaniambia nyie.
Kwa hiyo Juma Lokole alidanganya.
Nani Juma Lokole ndo aliongea hivyo? Seriously?
Yeah.
Juma Lokole? Nahisi mkamuuliza vizuri. Maana yake
Sawa, Fahyma, wewe ni binti wa kike tunafahamu hilo, na kuna umri ambao umefika sasa hivi kama mwanamke kuna kitu ambacho unahitaji kutoka labda kwa upande wa kiume. Una matarajio gani kuwa kwenye mahusiano au bado uko?
nipo kwenye mahusiano tena serious relationship, yeah.
Nini kinafanya sasa unasema kwamba sasa hivi hutaki kuweka mahusiano wako wazi?
Ikifika muda mtaelewa, lakini niko kwenye mahusiano, yani nipo always kwenye mahusiano, sijai kutokuwa kwenye mahusiano.
Mahusiano ambayo yako serious tunategemea yakazaa ndoa na familia. By the way, Jaydan amekuwa sasa hivi.
Of course.
Tunamuongezea mdogo wake na tunaolewa lini?
Kila kitu kinawezekana na nimechoka jamani kwa elini.